Ushairi. Haya, baba watoto fufuka, mama jache, yanilemea malezi, nateseka na watoto, yamekuwa kwangu kazi ngumu yenye na uzito, nalala sipati jozi, silali kufunga mato, fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Baba watoto fufuka, fufuka baba watoto, mwenzio ninateseka, nateseka na watoto. Ni lini hunowahaka, lini utafika mwito? Fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Una mateso ujane, na udhia na majuto. Zama zile tuchumbane, nili na kuiamato. Kumbe twaja tutengane, nitabike na watoto. Fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Maisha yaunda chungu, ya chungu pia ya mato, ya moto, na mashaka na wanangu wa bado mno watoto. Nimekosani kwa Mungu, nistahili mazito. Fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Zaidi nina imani, maisha ni kama mto, namwatia manani, mwenye kupea mapato. Yeye yu mwenye hisani, yanapojiri mazito. Fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Swali, kwa hivyo wakati wote ukisoma ushairi hakikisha kuwa unaelewa. Wakati mwingine hata katika mtihani, iwe ni ule mtihani wako wa mwisho wa kanseli, unaweza pia kutamka maneno ni kama unatamka polepole ndio uweze kukumbuka kila neno au kuelewa ule ushairi. Pia nilikuambia kuwa ukipata ule ushairi uorodheshe pale kando, huu ni ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unaona kazi itakuwa rahisi. Na niliangalia wakati ulikuwa unafanya mtihani, kama pale mbele unasema huu ni ubeti wa kwanza, huu ni ubeti wa pili, huu ni wa tatu. Unarahisisha kazi. Umeambiwa bainisha dhamira ya mshairi. Dhamira ya mshairi ni lengo la mshairi. Lengo la mshairi ni lipi? Lengo la mshairi au yani kwa lugha ya kawaida anataka kukufunza kitu gani? Kwanza mshairi anataka kudokeza dhiki. Kudokeza dhiki zinazowakumba wanawake baada ya kufiwa na waume wao. Lazima kila mtu andike majibu yote pale. Hata kama umepata lazima uandike, kwa sababu unaweza kurudia baadaye. Kwa hivyo ni kudokeza dhiki zinazowakumba wanawake baada ya kufiwa na waume wao. Hilo ndilo lengo la yule mwandishi. Au hapa sasa si mwandishi, hapa ni lengo la malenga aliyeandika ushairi huo. Yaani ni kule kudokeza dhiki zinazowakumba wanawake baada ya kufiwa na waume wao. Au unasema kuwa Nafsi Neni. Nafsi Neni yule anazungumza kwenye ushairi, anataabishwa na malezi ya watoto. Anataabishwa na malezi ya watoto. Swali la ba, kwa nini Nafsi Neni anamtaka baba watoto kufufuka? Alama tatu. Kwa hivyo hoja hapa zinapaswa kuwa tatu. Nafsi Neni ni nani anazungumza kwenye ule ushairi? Kwa hivyo yule ambaye anazungumza, si unajua ni mwanamke ambaye sasa mumewe amefanya nini? Amefiwa na mumewe, si ndio? Kwa hivyo sasa anasema kitu gani? Yaani kwa nini anataka baba watoto afufuke? Kwanza amsaidie nini katika malezi? Amsaidie katika malezi. Na kwa sababu ni anasema pia Nafsi Neni Anamwambia kuwa kifo chake kimesababisha kulala bila kupata jozi au ndoto. Kulala bila, kifo chake kimemsababishia kulala bila kupata jozi au ndoto. Ndio maana anamtaka kufufuka. Anamtaka afufuke kwa sababu kifo chake kimemsababishia kulala bila kupata jozi au ndoto. Njozi ni ile ndoto. Na hapa huo ni, angalia pale, ni ubeti wa kwanza mshororo wa tatu. Nalala sipati jozi. Si unaona apati nini? Ndoto. Pia anamtaka baba watoto afufuke kwa sababu kifo chake kimemsababishia kulala bila kufunga macho. Kifo chake kimemsababisha kulala bila kufunga macho. Ni mshororo huo wa tatu, ubeti huo wa kwanza. Nalala sipati jozi, silali kufunga macho. Na pia anataka afufuke kwa sababu ya mateso ya ujane. Ana dhiki za ujane. Dhiki ya ujane au ana mateso. Mateso mengi ya ujane. Ujane ni pale ambapo yeye ni mjane kwa sababu amefiwa na mumewe. Swali la cha, bainisha toni ya shairi hili. Toni, watu, kuna mmoja aliniambia toni ya juu. Sasa nikashangaa nilikufunza toni. Si nilikwambia toni ni hisia. Hisia za ushairi ni zipi? Kuna toni ya uchungu. Toni ya uchungu iko pale. Na unapeana toni ya uchungu, ana mateso ya ujane na ana majuto. Ndio maana pale hata mateso yanaonekana vizuri katika ubeti wa pili. Baba watoto fufuka. Fufuka baba watoto. Mwenzio ninateseka, nateseka na watoto. Ni lini unaoaka, lini utafika mwito? Yaani hapo ilikuwa mwito ni mwisho, si ndio? Kwa hivyo sasa unaona ni toni ya uchungu na unatoa mfano hapo ndio upate alama. Unatoa mfano pale, unaelezea hiyo toni ya uchungu umeiona katika mshororo upi, ndio nikupe alama zote mbili. Au pia kulikuwa na toni ya huzuni. Huzuni. Tunaona anahuzunika kwa sababu ya kifo cha nani? Cha mumewe. Kwa sababu ya kifo cha mumewe anahuzunika. Huzuni inaonekana vizuri hata ukisema pale, hata si lazima hata kule kuteja, hata kutoka mshororo wa kwanza. Yaani lemea malezi, si anahuzunika. Swali la da. Hapo nilikuwa nimekuuliza uonyeshe muundo wa ubeti wa ngapi? Ubeti wa nne. Ubeti wa nne. Ndio maana nilikwambia uweke nambari za beti pale kando baada ya kusoma ushairi. Ubeti wa nne ni maisha ya onda chungu, ya chungu pia ya moto, na mashaka na wanangu, wa bado mno watoto. Nimekosani kwa Mungu, nistahili mazito, fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Kwa hivyo ubeti huo ukiangalia, ukiambiwa muundo, ukiangalia darasa hili, ukiulizwa muundo wa darasa hili, yani limejengwa, limeundwa kwa kutumia nini? Ukiangalia kuna nini? Tofali, si ndio? Ukiangalia kuna nini tena? Simiti, si ndio? Ukiangalia kitu ni nini kimeundwa nini? Kwanza unasema kuna beti, kuna mishororo mingapi? Minne. Ni tabia, mishororo minne tabia. Unasema aina ya ushairi huo ni tabia kwa sababu kuna mishororo mingapi? Minne. Pili unasema kibwagizo, kuna kibwagizo. Wengine wataita mkarara, pambio. Kibwagizo ni ule mshororo wa mwisho ambao umerudiwa rudiwa, umejua mpaka sasa. Na lazima unakili, wengi hawako nakili pale. Lazima unakili baada ya kusema ni ubeti wa mwisho ambao umerudiwa rudiwa. Lazima useme fufuka baba watoto, nateseka na watoto.
Lazima unakili pale. Pia unasema shairi lina mizani 16 katika si shairi, ubeti huo una mizani 16 katika kila mshororo. Kwa hivyo ukwapi ni 8, utao ni 8. Na wakati unafanya mtihani wako wa mwisho wa kanseli, tafadhali lazima uhesabu. Iwapo umeambiwa muundo wa shairi nzima au muundo wa huo ubeti, lazima uhesabu. Usiseme tu ni 8 8, lazima uhesabu. Wakati mwingi huwa si 8 8, huwa anapunguza. Kuna wakati kuna mshororo mmoja tu ulikuwa na ngapi? 15. Lazima uhesabu. Watu wananiambia silabi, si silabi, lazima useme mizani. Kidato cha kwanza anaweza kusahau aseme silabi, lakini wewe utasahau vipi? Vina vya kati vinafanana, vina vya kati vinafanana na pia vina vya mwisho vinafanana. Au unasema kina cha kati ni ngu na kina cha mwisho ni to. Naweza kusema tu vina vya kati vinatiririka na vya mwisho vina maana kuwa vinafanana. Pia ubeti huo una vipande viwili. Vipande viwili, ukwapi na utao. Vipande viwili. Vipande ni ile migao. Na migao unaiona mahali koma imefikia mwisho. Tayari nimekupa hoja sita, nilikuwa nahitaji tatu tu. Pia kuna swali tofauti ambalo ungepata hapa, andika, eleza umuhimu wa aina tatu za urudiaji katika shairi hili. Urudiaji katika ushairi. Eleza umuhimu wa aina tatu za urudiaji katika shairi hili. Kwanza kuna urudiaji wa silabi. Urudiaji wa silabi. Angalia katika ubeti wa kwanza kuna urudiaji wa silabi zi, zi, zi na mwisho to, to, to. Ukisema kuna urudiaji wa silabi unaandika pale ile silabi ambayo imerudiwa ni zi, si ni zi to. Kama ule ubeti tumeangalia sasa hivi kuna nguo na to, si unaona to imerudiwa? Lazima uandike hapo hiyo silabi imerudiwa. Umuhimu wake ni upi? Kuleta urari wa vina. Kuleta urari wa vina, unaweza kusema kulipa shairi muonjo, au unajenga ile rithimu ya mdundo wa kimuziki. Ndio maana tunasema kuna pia urari, sema tu urari wa vina au kulipa lile shairi muonjo. Pili, kuna urudiaji wa neno. Neno lipi limerudiwa? Watoto. Si unaona watoto katika kibwagizo, neno watoto limerudiwa. Pia chungu, chungu, neno chungu limerudiwa. Ubeti huo wa nne kuna chungu. Unaona hapo ubeti wa nne? Wapi kwingine kuna chungu? Hapo hapo tu ubeti wa nne mshoro wa kwanza, si unaona? Maisha yaonda chungu, ya chungu pia ya moto. Kwa hivyo kuna urudiaji wa neno na unapeana mfano hapo, kisha ni kusisitiza ujumbe. Kusisitiza ujumbe. Tatu, kuna urudiaji wa mshororo. Urudiaji wa mshororo, wengine husema wa mstari. Mshororo.
Unajua kibwagizo kimerudiwa, lazima unakili hapo. Urudiaji wa mshororo. Fufuka baba watoto, nateseka na watoto. Hapa ni kusisitiza ujumbe wa shairi. Iwapo hatungekuwa na anwani ya shairi, ungetoa anwani katika nini? Kibwagizo. Unaelewa? Wakati wote ukiambiwa ubuni anwani, unatoa kwenye sehemu ambayo imerudiwa rudiwa na ni kibwagizo. Kwa hivyo pale ni kusisitiza ujumbe wa shairi. Kutoka pale tuliambiwa andika ubeti wa mwisho katika lugha ya Tutumbi, lugha ya nathari. Pia nakwambia leo lugha ya Tutumbi. Tutumbi ni lugha ya kawaida ambayo hata mwanafunzi akija wa darasa la 8 au siku hizi wanafika gredi ya 7 anaweza kuelewa ule ubeti. Kwanza, jambo la kwanza umeambiwa ubeti wa mwisho. Ubeti wa mwisho ukiuandika, jambo la kwanza usiwe na koma. Unaondoa koma zote na unaandika kwa sentensi. Na tusione pale umeandika sentensi 4 hivyo, hapana, sentensi zifululize. Mahali sentensi moja itaishia unaanza sentensi nyingine hapo. Anza kuandika sasa. Zaidi nina imani maisha ni kama mto. Mshororo huo unasema ninaamini kuwa maisha ni sawa na mto. Ninaamini kuwa maisha ni sawa na mto. Ninaamini kuwa maisha ni sawa na mto. Mshororo wa pili, namwatia Manani mwenye kupea mapato. Ninamwachia Mwenyezi Mungu ambaye hutoa riziki. Kwa hivyo nitasoma, ninaamini kuwa maisha ni sawa na mto. Ninamwachia Mwenyezi Mungu ambaye hutoa riziki. Ninamwachia Mwenyezi Mungu ambaye hutoa riziki. Mshororo wa tatu, yeye yu mwenye hisani yanapojiri mazito. Yeye hutoa msaada wakati wa shida. Yeye hutoa msaada wakati wa shida. Unasema fufuka baba watoto, unateseka na watoto, tafadhali fufuka mume wangu. Nitumie maneno ambayo yanaeleweka kwa kawaida. Tafadhali fufuka mume wangu, kwani malezi ya watoto yananitaabisha. Tafadhali fufuka mume wangu, kwani malezi ya watoto yananitaabisha. Kwanza pale wakati niliona umeandika koma, hapo hata upati alama. Tayari najua umenakili. Ukiandika nikiona sentensi 4 una makosa. Swali la faa, fafanua kwa kutoa mifano umuhimu wa mbinu 4 alizotumia mshairi kutosheleza mahitaji ya kiarudhi katika shairi hili. Mbinu za kiarudhi. Kwa hivyo unaangalia kama kuna inkisari, ufupishaji, kuna mazida, kuna kubanaga sarufi, kuna utoozi, kuna maneno ya kikale. Kwa hivyo pale kuna lahaja. Lahaja ni mato. Mato. Mato ni macho. Mato ni ubeti wa kwanza, pole. Ubeti wa kwanza mshororo wa tatu. Na Sipati jozi, silali kufunga mato, mato ni macho. Au pia lahaja nyingine imetumiwa huno. Huno. Unajua unaweza kwenda kule jikoni uwazime. Umepewa dawa? Umepewa dawa? Unaweza kule jikoni uwazime chumvi, ulambe, hutakohoa. Inasaidia sana. Ubeti wa pili, ni lini huno wahaka? Lini utafika mwito? Huno, huno. Huno ni lahaja pia. Kwa hivyo umeulizwa umuhimu wake, umeonyesha kwanza kuna lahaja. Hapa ni kuleta urari wa vina. Lahaja imetumiwa kuleta urari wa vina. Au unaweza kusema kulipa shairi mapigo ya kishairi. Mapigo. Mapigo ya kishairi. Pia kuna inkisari. Inkisari ni kule kufupisha maneno. Si unajua hivyo? Umeambiwa tuchumbane, tuchumbane badala ya tuchumbiane. Lazima useme, uonyeshe maneno. Bila kuonyesha maneno hakuna alama. Kwa sababu nitajuaje ni wapi umeona. Huu ni ubeti wa tatu. Ubeti wa tatu mshororo wa pili, zama zile tuchumbane, nili na kiu ya mato. Tuchumbane inapaswa kuwa tuchumbiane. Na pale nimesoma mshororo huo katika ubeti wa tatu mshororo wa pili, nili na kiu ya mato. Nili imefupishwa, nili. Nili. Nili ni inkisari kwa sababu badala ya kuwa nilikuwa, nilikuwa, nili ni nilikuwa. Na hapa ni kuleta ulinganifu wa mizani. Umuhimu wake ni kuleta ulinganifu wa mizani, kuleta ulinganifu wa mizani, au unaweza kusema kupunguza idadi ya mizani. Si kwa sababu ni inkisari, kupunguza ile idadi ya mizani. Usiseme tena silabi, ni ushairi. Kisha pia kulikuwa na kuboroga sarufi. Kuboroga sarufi. Kuna wale baadhi wanakuita kubanaga sarufi. Ni pale unabadilisha ule muundo wa maneno. Wamesema yamekuwa yangu, yamekuwa kwangu kazi. Ni ubeti wa kwanza mshororo wa pili. Yamekuwa kwangu kazi ngumu yenye na uzito. Yamekuwa kwangu kazi inapaswa yamekuwa kwangu kazi. Inapaswa kuwa kwangu yamekuwa nini? Kazi. Kwangu yamekuwa kazi. Hapa ni kujenga rithimu ya shairi au kuleta urari wa vina. Ni sawa tu, huo ndio umuhimu. Kwa sababu sehemu nyingine utaulizwa pia umuhimu vile umeulizwa hapa. Pia kuna tabdila. Tabdila. Tabdila na muatia. Ubeti wa mwisho mshororo wa pili. Zaidi nina imani maisha ni kama mto. Na muatia manani. Na muatia ni tabdila, inapaswa kuwa namwachia. Namwatia ni namwatia. Namwachia manani.
Ni kulipa lile shairi muonjo. Hakukuwa na mazida, hakukuwa na mazida. Urefushaji sikuona pale. Kile nilipata pale niliona ufanye marudio. Swali la ga, bainisha umuhimu wa kibwagizo katika shairi hili. Nilitaka tu jibu moja. Urudiaji huwa una umuhimu gani? Urudiaji, ukirudia rudia, umuhimu ni nini? Kusisitiza. Na wengi walipata kusisitiza. Umuhimu wa kibwagizo ni kusisitiza ujumbe wa shairi. Unarudia rudia, hata mwalimu wakati huko darasani anarudia. Unarudia kwa nini? Kusisitiza. Kusisitiza ujumbe wa shairi. Pili ni kufunga wazo kuu kila ubeti. Yaani ni wazo kuu ni maudhui, udhui ambalo linazungumziwa pale. Kufunga wazo kuu la kila ubeti na pia kuchimuza ile toni ya shairi. Ni kuitoa ile toni ya shairi au kuionyesha ile toni ya shairi. Kuchimuza toni ya shairi. Niligundua kweli ufanye marudio kabisa.